Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV bara Afrika Mashariki, popote pale ulipo, nikukaribishe moja kwa moja katika nafasi yetu nzuri kabisa hii hapa ya Damka na Magazeti. Kumbuka ni Jumatatu nzuri hii hapa ya tarehe 26 mwezi wa pili mwaka 2018. Mpenzi mtazamaji, nikukaribishe kwa moja mkunjufu katika nafasi yetu hii hapa nzuri ambayo huwa nakuletea vichwa vya habari vya magazeti ambayo yamejiri hapa nchini kwetu Tanzania. Mpenzi mtazamaji, na bila kupoteza wakati nianze kukuletea moja kwa moja sasa vichwa vya habari vya magazeti yetu mazuri kabisa ambayo yamejiri hapa nchini kwetu Tanzania. Nikianza na gazeti hili hapa la Habari Leo, mpenzi mtazamaji, anakuambia dakika 90 zilivyobadili uziwi wa watoto 6. Alafu nakuambia hukumu ya Sugu katibu wa Chadema kutolewa leo. Habari hapo unaweza kuikuta katika ukurasa wa pili wa gazeti hili hapa la Habari Leo, mpenzi mtazamaji. Alafu wanakuambia serikali ya baini mchezo mchafu kubadili mipaka. Pia nakuambia Yanga yaendeleza makali, ukurasa wa 32 unaweza kukutana hii hapo habari. Pia nakuambia mgodi wapewa siku 14 kupunguza wageni, ukurasa wa 3 pia unaweza kukutana hii hapo habari. Alafu anakuambia panya wavamia majumba Handeni huko Tanga, ukurasa wa 23 pia unaweza kukutana hii hapo habari, mpenzi mtazamaji. Alafu kwa juu hapo anakuambia madini adimu ya helium yapatikana kwa wingi ziwa Rukwa, ukurasa wa 24 pia unaweza kukutana hiyo hapa habari, mpenzi mtazamaji. Nikamate gazeti la Habari Leo katika ukurasa wake wa nyuma wanakwambia Yanga yaendeleza makali, Simba yajipanga kuimaliza Al Masry. Alafu anakwambia AY yafanya sherehe ya harusi, ukurasa wa 29 unaweza kukutana hii hapo habari katika gazeti lako hili hapa la Habari Leo. Nikamate gazeti jingine hili hapa la Zanzibar. Gazeti la Zanzibar wanakwambia Dr. Shein atimiza ahadi ngomeni. Habari hii hapo unaweza kuikuta katika ukurasa wa pili, wanakwambia wadau waanika mikakati kubadili athari za mvua. Pia nakwambia mwigizaji wa filamu za Kihindi afariki. Hapa nakwambia Shadia muda wa kukomesha udhalilishaji umefika. Pia nakwambia lita milioni 2.99 za petroli zaingizwa. Habari hiyo unaweza kukuta katika ukurasa wa pili wa gazeti hili hapa la Zanzibar. Tukigeuza katika kurasa zake za nyuma, nakwambia FIFA kujenga viwanja vya soka Zanzibar. Pia nakwambia Yanga yatinga robo finali kombe la ligi, Manchester United yavunja daraja. Hiyo habari unaweza kuzikuta mpenzi mtazamaji katika gazeti lako hili hapa la michezo la Zanzibar katika kurasa za nyuma kabisa za michezo, mpenzi mtazamaji. Nikamata gazeti jingine hili hapa Raia Mwema, wanakuambia Lowassa Mbowe hawatoshi, siku 4 za pressure. Ukurasa wa 5 unaweza kukutana na hiyo hapo habari, mpenzi mtazamaji. Wanakuambia waugulia majeraha Akwilina akizikwa. Ukurasa wa 3 pia ipo hiyo hapo habari. Hapo wanakuambia mwekezaji aivuruga serikali. Unaweza kukutana na hiyo hapo habari ukajua ni mwekezaji gani huyo, mpenzi mtazamaji, katika ukurasa wa pili katika gazeti hili hapa la Raia Mwema. Kwa juu hapa nakwambia Haida Mwinyi Mvua aliuza nyumba kwa ajili ya Tanganyika. Alafu nakwambia Mayala anahoja kuwa siku atajibiwa. Pia nakwambia Zimbabwe wimbo wa Roma hauto wisha uoga. Umeona, hilo ni gazeti mpenzi mtazamaji la Raia Mwema. Tukigeuza katika kurasa zake za nyuma za michezo wanakuambia kujakwa FIFA kuja mpenzi mtazamaji wamuunganisha maneno, ila wanakuambia hapa ni kuja kwa FIFA kutubadilishe mitazamo, kutubadilishe mitazamo. Hilo ni gazeti mpenzi mtazamaji la Raia Mwema. Afu anakuambia Waziri Mwigulu kwa mauaji haya wizara yako ijitazame. Ukurasa wa pili unaweza kukutana na hii hapo habari mpenzi mtazamaji, gazeti hili hapa la Raia Mwema. Nikamate sasa Uhuru. Uhuru wenyewe hapa moja kwa moja katika ukurasa wao wa michezo. Katika ukurasa wao wa michezo Uhuru wanakuambia kwamba kuna swali mpenzi mtazamaji, wanakuambia Yanga yavuka Simba mbao kibaruani leo. Alafu nakwambia Jangwani watajiwa bei ya beki Kayembe. Ukurasa wa 31 wa gazeti la Uhuru unaweza kukutana na hii hapo habari. Ili ni Uhuru katika kurasa zake za nyuma za michezo. Ni kamati Tanzania Daima wanakuambia Askofu Kakobe Arusha Dongo TRA asema kuna vitu ukivisikia Shilawadu unaweza ukavielewa Kwa sababu vimetoka Shilawadu, lakini ukisikia vinatoka kwenye taasisi nzito kama TRA, masikio yanawasha. Hilo ni dongo mpenzi mtazamaji la Askofu Kakobe. Pia nakwambia hatima ya Sugu leo, watoto wawashiwa vifaa vya usikivu. Pia nakwambia Tabora ya kerwa utitiri wa vituo vya ukaguzi. Pia nakwambia Mbowe kuongoza mazishi ya diwani, polisi waanza uchunguzi kusaka wauaji. Ukurasa wa 5 unaweza kukutana na hii hapo habari mpenzi mtazamaji. Afu kwa juu hapa nakwambia diwani wa CCM afa ajalini, wanafunzi 692 watumia choo kimoja. Afu nakwambia kuna swali, Yanga Sport Club ikitinga robo finali. Hilo ni gazeti mpenzi mtazamaji la Tanzania Daima. Tukiligeuza katika kurasa zake za nyuma na kuambia Flora Mvungi wastara we ni mshumaa. Afu nakwambia kuna swali pia nakwambia Yanga ikitinga robo finali kombe la shirikisho kibabe. Pia nakwambia mnyama arejea VPL. Hilo ni Tanzania Daima mpenzi mtazamaji katika kurasa zake za nyuma. Nikamate sasa gazeti hili hapa mpenzi mtazamaji la Mwananchi. Gazeti la Mwananchi wenyewe moja kwa moja hapa wanakuambia Askofu Kakobe aichambua taarifa ya uchunguzi wa TRA, mahakama yatoa uamuzi mwingine mamlaka ya DPP. Alafu nakwambia mkuu wa mkoa wa Manyara aliamsha Marekani. Ukurasa wa 5 unaweza kukutana na hiyo hapo habari. Pia nakwambia hizi ndizo alama alizoziacha Billy Graham duniani. Pia nakwambia Sugu na Msonga kusuka au kunyoa leo, mahakama ikitoa hukumu. Alafu pichani hapo unamuona rais huyu hapa wa Tanzania Bwana JPM akiwa kanisani siku ya Jumapili jana huko nyumbani kwake Chato, mpenzi mtazamaji, alikwenda kuzulia misa. Hilo ni gazeti la Mwananchi mpenzi mtazamaji. Nikamate gazeti jingine ili hapa la Nipashe. Nipashe wenyewe wanakuambia maskani mapya kwa wauza unga haya. Ukurasa wa pili unaweza kukutana hii hapo habari. Pia nakwambia ripoti mali za Waislamu mikononi mwa Magufuli. Pia nakwambia Muhongo ajikita kivingine. Ukurasa wa 5 unaweza kukutana hii hapo habari. Pia nakwambia yabainika Tanzania bila mkaa haiwezekani. Ukurasa wa pili pia unaweza kukutana na hii hapo habari katika gazeti hili hapo la Nipashe mpenzi mtazamaji. Nikigeuza katika kurasa za nyuma hapa nakwambia Yanga yaifuata Azam shirikisho, ni katika hatua ya robo finali ya mashindano ya kombe la FA. Simba vitani leo bila Boko. Hilo ni gazeti la Nipashe mpenzi mtazamaji katika kurasa zake za nyuma za michezo. Ni kamate bingwa sasa hapa gazeti la michezo hili hapa anakuambia Yanga Yanga haiachi kitu. Naona bwana yaitwanga maji maji 2-1 na kutinga robo finali FA Cup. Pia anakuambia wamsubiri mpinzani aje, watamba sasa ni vipigo tu hadi VPL. Pia nakwambia Pierre ataja watakaoibeba Simba. Pia nakwambia Boko atafutiwa dili Almasri. Pia nakwambia Power Liverpool ya msimu huu ni balaa. Tukiligeuza mpenzi mtazamaji hilo gazeti la Bingwa katika kurasa zake za nyuma hapa nakwambia fungeni midomo, Manchester United yainyamazisha Chelsea, Lukaku aongoza mauaji. Pia nakwambia Munichi washindwa kuvunja rekodi. Mpenzi mtazamaji, hilo ni gazeti la Bingwa katika kurasa zake za nyuma. Nikamate gazeti jingine la michezo hili hapa ni Mwana Sport, wanakuambia 1-2 Yanga hii weka mbali na watoto. Buswita Martini wafunika ya tinga robo finali. Pia nakwambia ukimzuia Okwiboko anakuuliza. Ukurasa wa pili unaweza kukutana hii hapo habari mpenzi mtazamaji. Tukiligeuza kwa nyuma wamekwambia wamekaa. Anakuambia Man U yaipigia Chelsea Harry Kane katupia tena. Kama unavyoona hapo mpenzi mtazamaji, hilo ni gazeti la Mwana Spoti. Na moja kwa moja nikamate gazeti jingine hili hapa sasa ni gazeti la Ijumaa Weekender. Wenyewe wanaliita Ijumaa Weekender mpenzi mtazamaji. Hilo Ijumaa Weekender hapo anakuambia kwamba Wema amfyatua Zari, ashangaa kuhusishwa na kuvunjika kwa penzi lao, aamua kuanika kilichopo moyoni, asema Zari pambana na hali yako. Pia nakwambia raia anyongwa jirani na msikiti. Mpenzi mtazamaji, hilo ni gazeti la Ijumaa Weekender Tukiligeuza katika upande zake za nyuma hapo anakuambia Wolper anajutia kupoteza muda wake. Pia anakuambia Alikiba Abdukiba kufunga ndoa siku moja. Pia anakuambia kachonjo wizi mpya kwa abiria waibuka. Alichofanyiwa kijana huyu ni fundisho kwa kila anayesafiri. Mpenzi mtazamaji, hilo ni gazeti la Ijumaa Weekender, ni magazeti ya udaku hapo. Nikamate gazeti jingine ile hapa la Q. Gazeti la Q nakwambia sakata la Kakobe, maskofu matajiri ole wao, TRA kupita kanisa kwa kanisa. Pia nakwambia Zari aanika atakavyoishi bila ya Diamond Platnumz. Pia wanaokupenda ndoani achika uone. Wanaokupenda ndoani achika uone kama watakufuata tena. Pia nakwambia tabia 11 mbaya za watoto wanaolelewa na Mouse Girl. Hilo gazeti mpenzi mtazamaji la Q. Kwa nyuma hapa nakwambia mnyama Waarabu hawa watatafunika kilaini. Unaona hapa nakwambia mazembe shughuli yao sio ya kitoto. Wazembe shughuli yao sio ya kitoto. Mpenzi mtazamaji, hilo ni gazeti la Q ambalo linakamilisha magazeti ambayo nilikuwa nimekuandalia siku hii hapa nzuri kabisa ya Jumatatu Februari 26 hii hapa mwaka 2018. Mpenzi mtazamaji, sisi tunapatikana katika kurasa mbalimbali. Ukianza na Facebook tunapatikana kama Mkatavi wa Katavi, kwenye Instagram tunapatikana kama Mkatavi TV. Pia katika channel yetu nzuri kabisa hii hapa ya Mkatavi TV, hapo kuna neno zuri limeandikwa subscribe, cha kufanya ni kulibonyeza ili hapo neno, au kama kwako limeandikwa Kiswahili utaona limeandikwa fuatilia, basi libonyeze ili hapo neno, utakuwa umeshajiunga na channel yako hii hapa nzuri ya Mkatavi TV, na utakuwa unapokea magazeti kila siku asubuhi hapa hapa katika channel yako hii hapa nzuri kabisa ya Mkatavi TV. Nikutakie Jumatatu njema na asubuhi njema mpenzi mtazamaji.
Damka na magazeti na Mkatavi TV.